Leo imeifunga Vipers goli moja, ambapo goli moja ni thamani ya shilingi milioni 5. Lakini ukiniuliza mimi mpira niliouona, Simba tumepoteza kama nchi milioni 35 kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kulikuwa na goli jingine kama 7 hapa ambazo zingeweza. Ni jamaa walikuwa na Mungu tu leo. Lakini nimefurahi na hii ni motivation ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, sio kwa sababu nyingine isipokuwa juhudi zako, mafanikio yako uwanjani ndio unavyozidi kuwa tajiri. Kwa hivyo naamini kwenye mechi ijayo wachezaji wa Simba wameona kwamba wanatakiwa kufunga magoli mengi zaidi ili wachukue mfuko mkubwa zaidi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi niko hapa nikiwakilisha Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na waziri wangu Mheshimiwa Daktari Balozi Pindi Chana, na tunawapongeza klabu ya Simba kwa ushindi huu waliopata, na najua Raja wameshinda nao, kwa hiyo hatupo nafasi mbaya katika lile group. Niwashukuru pia Watanzania kwa kujitokeza kwa wingi na kuishangilia Simba kwa sababu washabiki ndio wachezaji wa 12 na wamesaidia timu kushinda. Asante.
Nashukuru sana.
Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwashukuru Watanzania kwa dua zao na maombi yao, hatimaye tumeweza kupata pointi 3 leo. Na mimi nasema wiki hii ni wiki ya kina mama. Kwa hiyo wakina mama watapata zawadi wakiongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Watapata zawadi leo, wamepata zawadi kwa siku yao, wiki yao ya wanawake, na kesho pia watapata zawadi. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunatendea haki wiki hii ya kina mama, hatuwezi kuwaangusha.
Asante sana.
Rais niaba ya klabu ya Simba, sisi tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwamba hii fedha tunayopata ni chachu ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika uwanja wetu nyumbani. Na goli letu hili la leo basi ni goli la mama, kwa sababu tunakwenda kwenye wiki ya kina mama. Kwa hiyo goli hili tunasema ni goli la mama. Otherwise tunawashukuru sana wapenzi wetu na
Tanzania kutuombea. Tunashukuru timu yetu imepambana, tumeweza kupata matokeo. Kitu cha muhimu kwetu ilikuwa ni kupata pointi 3 muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji sana. Otherwise tunashukuru watu wote na serikali na mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru. Asante sana.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu vizuri na kuweza kupata ushindi. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa zawadi aliyotupatia. Tunaamini ni mwendelezo wa mchezo wetu wa pili kwa kuweza kufanya vizuri na tumepokea zawadi, tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa kuendelea kusapoti michezo katika nchi yetu na kusapoti vijana wake katika sekta ya michezo. Pia tunamshukuru waziri wa michezo pamoja na naibu wake waziri kwa juhudi wanazofanya na sapoti wanaotupa. Kwa hiyo tunachoahidi, tutaendelea kuwakilisha timu yetu vizuri na nchi yetu kwa ujumla. Tutaendelea kupambana kwa ajili ya Simba na tutaendelea kupambana kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Za Simba ambao wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers ya Uganda. Mechi ilikuwa ngumu, lakini Simba wamepambana, wameiwakilisha nchi vizuri. Tunawapongeza, kila la heri kwenye mchezo wao unaofuata, na tunawatakia heri kesho Yanga nao wapate matokeo kama leo, na nchi yetu iendelee kupaa kwenye michuano hii zaidi na zaidi. Asanteni sana.